Yuko hapa kijana, Yesu yuko hapa. Sema ukimpelekea shida zako.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Dorcas Kambale kutoka KAG Tausa Voi. Ningependa kukukaribisha katika channel yetu ambayo ni @WilsonKambale6099, ukapate kujumuika nasi kusikia neno la Mungu, na ninaamini neno la Mungu litakujenga na litakubariki. Kwa hiyo karibu mtazamaji, ninatamani ukaweze kushare, like and subscribe ili tukaweze kueneza injili hii pamoja ikaweze kufikia mataifa.
Tuingie kwenye somo letu la siku ya leo kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 5. Mathayo mlango wa 5. Inaanza kwa kusema hivi: naye alipowaona makutano, alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema. Kwa hivyo tumefika hapo. Huu umeitwa hotuba ya mlimani. Hii ilikuwa ni Bwana Yesu anafundisha jinsi iwapasavyo wanafunzi kuishi kwa ujumla. Huu ni ujumbe maalum kwa ajili ya wateule. Kristo anazungumza nasi, anatufundisha katika kuokoka kwenu vile mnastahili kuishi, katika kuokoka kwetu vile tunastahili kukaa. Kwa hivyo akaanza kuwafundisha. Hii haukuwa ni ujumbe kwa ajili ya umati, haikuwa crusade, haukuwa mkutano wa Injili, si mkutano wa makutano, bali ni mkutano wa wanafunzi wake. Ndio maana inasema akaketi, and seeing the multitude he went up on the mountain, and when he had seated his disciples came to him. Unaona sasa, yeye kwanza, yeye Yesu alipokuwa anatembea watu walikuwa wakimfuata kila mahali, akawaona makutano, akapanda mlimani akawacha. Kwa hivyo aliacha makutano, na alipokwisha kuketi hapo mlimani, wanafunzi wake wakamjia. Sasa wanafunzi walipomjia, akawa ni yeye na wanafunzi peke yake, akaanza kuwafundisha. Huwa kuna ujumbe kwa ajili ya watu wote na kuna ujumbe kwa ajili ya wateule. Tunaweza kuketi kanisani hivi kama kanisa tukaongea mafundisho yanayotuhusu sisi ambao tumeingia katika safina. Ni kama nyimbo ambazo huwa tunaimba. Kuna nyimbo ambazo za watu wote kule nje, njoni muone, onjeni muone Yesu ni mwema. Hiyo unawaambia watu kule nje ambao hawajaingia bado. Lakini tukishaingia katika nyumba ya Bwana tayari tuko ndani, hatuitani tena hapa ndani, nje muonje tena Yesu ni mwema. Tayari sisi tunajua. Kwa hiyo inatupa tofauti ya makutano na wanafunzi. Katika huduma ya Yesu kila wakati alipokuwa anaongea, kuna ujumbe uliokuwa ni kwa ajili ya makutano wa ujumla na kuna ujumbe kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo hapa amejitenga na makutano, anawafundisha wanafunzi. Ndio maana nikasema huu ujumbe wake alikuwa unafundisha unahusu watu waliookoka vile wanastahili sasa kukaa. Kwa hivyo akaanza kuwafundisha.
Verse 2, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Huo ni mstari wa 3. Kwa sababu tunajifunza Biblia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sijui kama umaskini huu wewe huwa unautafsiri namna gani? Kuna watu wengine wanaweza kufundisha wakasema ya kwamba Mkristo kuwa tajiri haendi mbinguni, na mwingine anafanya nini? Anasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ni heri, ni ngumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Inaandiko linasema kwamba ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo shetani anaweza kuchukua sehemu hiyo na kusababisha wewe uishi maisha ya umaskini kwa sababu umefundishwa kuwa tajiri ni makosa. Kunao dini zinafundisha namna ile. Kwa hiyo ukitafsiri ovyo utapata maana ya ovyo. Lakini ni nini maana ya kuwa maskini wa roho? Ni nini maana ya kuwa maskini wa roho? Na kwa sababu tuko katika Bible study, naomba tuchangie. Mimi niwaulize, mnaelewa nini inaposema umaskini huu wa roho ni kusema nini? Imeelezewa. Umaskini sio wa mali, ni umaskini wa roho, sio wa fedha. Sawa, kama vile ndugu ulivyojibu. Lakini mwingine ambaye ana jambo tofauti, ni nini maana ya kuwa maskini wa roho? Ehe. Sawa, mumejibu vizuri ya kwamba heri walio maskini wa roho, maana wao watafanya nini? Ufalme wa mbinguni ni wao. Haya, tumekubaliana. Alafu nasema heri, blessed ama happy are those poor in spirit. Kama vile mlivyojibu wale mliojibu ni kwamba walio maskini wa roho ni hali ya mtu kutambua kutojiweza kwake, kwa sababu ni mahali ya rohoni. Hali ya mtu kutambua kutojiweza kwake mbele za Bwana na kutambua Bwana ni nani. Umaskini wa roho ni kinyume cha kiburi. Unajitambua. Wajua mtu ambaye hajisikii maskini, anajisikia anajiweza sana. Kwa hivyo hatakuwa na uhitaji, hatahitaji msaada wote, haoni kama kuna upungufu wote alionao. Wakati Mkristo anapojitambua yeye ni maskini, atahitaji msaada. Sasa mbele za Mungu, unapokuwa maskini wa roho, umeanza kujitambua upungufu ulionao na jinsi ambavyo huwezi kupata nafasi yoyote rohoni mwenyewe. Kwa hiyo wewe ni maskini, hujiwezi, na ndio sababu unahitaji msaada wa Mungu. Kinyume na wale ambao wanafundisha ya kwamba jisaidie mwenyewe naye Mungu atakusaidia, alafu wengine wanasema ni maandiko yanasema hivyo. Ukisikia mtu anakuambia kwamba jisaidie mwenyewe naye Mungu atakusaidia, hayo ni mafundisho potovu. Sio Biblia inasema hivyo. Mwanadamu lazima awe katika uhitaji ndio aweze kuutaka msaada wa Mungu. Yesu Kristo akasema, nilikuja ulimwenguni humu kuwa kuhukumu, ili walio na macho ama wasio na macho waone, na wao walio na macho wawe vipofu. Hiyo inaweza kuwa fumbo, lakini inaeleweka kwa mtu aliye rohoni, wa rohoni anaelewa. Kwa sababu kwa haraka unaweza kuona Yesu alikuja kunyanyasa watu, ukute watu wanaona uwafanye vipofu, alafu wale ambao hawaoni wafungue macho. Lakini katika roho inasema ya kwamba, ama inamaanisha mtu yule anayejitambua kwamba haoni, mtu yule anayejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi na mimi nimekufa, nahitaji msaada, huyu anapata msaada. Kwa hiyo mtu anayejitambua, jamani, mimi sina haki yoyote. Katika Warumi 10 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu inaongea kuanzia Warumi 10 2 hapo na 3 inaendelea, inasema ya kwamba wanadamu kwa sababu wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa, wakijitahidi kuionyesha haki yao wenyewe, wakiikataa haki ya Mungu. Huo ni mstari nafikiri wa 3 pale. Unaongea tatizo la binadamu asiyesaidika ni kwamba amechukua haki yake mwenyewe akajitetea nayo. Kwa hivyo hataki Mungu katika maisha yake. Huyu ni mtu anayesema mimi ni tajiri, sihitaji chochote. Unamhubiria mtu tajiri, anakuambia niokoke, kwani nimekosa nini? Unaona, hichi ni kiburi cha hali ya juu. Huyo mtu hawezi kusaidika. Ninahitaji nini? Kwa hiyo kwa maana na mengine, uokovu unaachiwa maskini, unaachiwa wale ambao wanajitambua hawawezi. Kwa hiyo binadamu anakuwa na kasumba kusema kwa kuwa mimi nimekuwa maskini sina chochote, wacha nikimbilie kanisani. Kumbe akipata mali anasahau Mungu. Lakini mtu aliyefaulu ni mtu hata akiwa na utajiri mkubwa wa dunia hii, bado ajitambue yeye ni maskini wa aina fulani, na hiyo inamsaidia kunyenyekea na kuhitaji msaada wa Mungu. Kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakitaka katika maisha yetu ni kunyenyekea kwetu. Ukumbuke jinsi inavyosema katika Isaya ni mlango wa 66 mstari wa kwanza kuendelea. Isaiah 66 verse 1 kuendelea. Mungu anasema ni nyumba gani mimi mtanijengea nikae ndani? Kwa sababu mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali yangu. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemuangalia. Mtu mwenye roho iliyopondeka, mnyenyekevu, atetemekaye asikiapo neno langu. Yaani huyu ndio mtu ninaangalia, mtu atakayejitambua kwamba mimi ni bure. Na hatua ya kwanza wewe kukutana na Mungu ni kwanza kujitambua wewe uko empty, kujitambua wewe uko bure. Basi hiyo ni hatua ya kwanza kupona. Ina maana kiburi umeweka kando, umejitambua wewe ni bure. Sasa pale ndo Mungu anachukulia. Mtu yule ambaye Mungu anamsaidia kwa haraka ni mtu anayejipeana akiwa mtupu ili Mungu amjaze. Ukienda mbele za Mungu ukiwa umejaa, Mungu ataweka wapi? Kama umeenda ukiwa na haki tayari, Mungu atakupa haki gani? Huhitaji uokovu. Kwa hivyo ndio inasema kwamba blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom. Kwa sababu wanapojitambua jinsi walivyo watupu, jinsi walivyo na utupu, ndivyo wanavyozidi kuwa na Mungu mwingi katika maisha yao. Kwa hivyo ina maana wataunganika na ufalme wa mbinguni vizuri, wanaingia sana kwa sababu wamejipeana wakiwa watupu, wanabeba mno vya mbinguni kwa sababu wamejisarenda kwa Bwana. Kwa hiyo hali hii inatusaidia, inasema kwamba inatusababisha sisi tuomboleze kwa ajili ya dhambi. Una mali yote, una kila kitu, lakini kuna kitu kinachokutia huzuni bado kwa sababu ya kujiona mimi simjui Mungu. Hii mali yote ninayo, lakini nimekosea Mungu. Unaona huyu mtu anajisikia maskini, anajisikia amepungukiwa, na ukimtazama unamwona ana kila kitu. Unaona huyu una haja gani ya kulalamika wewe? Lakini anapojiangalia kweli vya dunia vyote ninavyo, lakini rohoni mimi ni maskini. Akijitambua hivyo inamsababisha yeye kuomboleza. Na unaona katika kitabu cha Joel chapter 2 pale kuna mlango katika Joel, nitaishika vizuri, usiandike kwanza. Yaani katika Joel inasema kwamba tuwe watu waende mbele za Bwana katika kufunga na kuomba, katika kuomboleza, wabadilishe furaha yao kuwa huzuni. Unaona hawa ni watu ambao wana kila kitu, wana utajiri wote, lakini wanaruhusu huzuni kwa sababu ya upungufu walionao. Mtu ana chakula cha kila aina, ana utajiri wote, lakini anachagua akae na njaa, afunge na kuomba kwa sababu kuna kitu anaona hana. Ule umaskini wa kumkosa Mungu unamsababisha yeye kunyenyekea sana, na by doing so ama by so doing wanapata Mungu mwingi katika maisha yao. Kwa hiyo wanapata connection ya kuingia mbinguni kiurahisi zaidi. Wanaomboleza kwa ajili ya dhambi zao, inafanya wanyenyekee na pia kuwa na njaa na kiu kwa righteousness. Wanataka haki.
Wanajielewa, ninachokihitaji ni haki na sina, mimi ni tupu, mimi ni maskini. Na hiyo inawasaidia wao kutafuta rehema za Mungu. Unaona yule tajiri, wakati tunaelezewa habari ya tajiri na Lazaro, yeye hakuhitaji Mungu katika maisha yake, aliona amefika na hahitaji chochote. Lakini wakati wamekufa wameenda kule, akawa ndio mtu wa kusikitikiwa zaidi. Hapa duniani alikuwa mtu wa kusifika, lakini kule mbinguni akawa ndio wa kusikitikiwa zaidi. Yule jamaa mwingine ambaye naye alilima akawa na kila kitu, akajisikia niko sawa, Yesu akamwita mpumbavu wewe. Kwa nini? Kwa sababu umejiweka vizuri kwa mambo ya duniani, lakini hujajipanga kwa ajili ya mbinguni. Wewe umekataa kujua hapo ulipo una kila kitu, lakini ni maskini. Lakini umekataa kutambua umaskini, umeusukuma kando, na wewe unaishia kuwa mpumbavu. Lakini kama ungekuwa na akili, pamoja na mali ulionayo na vitu vingi na maisha ya kifahari unayoishi, ungejitambua kwamba hapa nilipo mimi ni masikini. Kwa sababu gani? Pale mbinguni nafasi sina, siwezi kujiingiza pale, sina fedha zitakazotosha nilipie nafasi mbinguni. Unasikia huo maskini? Sina gharama, sina fedha zitakazotosha kunilipia kiti mbinguni. So you are so poor to an extent you cannot pay for your entrance into heaven. So you are so poor. Now, as far as the kingdom of God is concerned, you are so poor, you cannot afford it. It is until someone pays it for you. Ndio maana tukalipiwa. Huo ni umaskini mkubwa tulionao. We cannot afford. Hatuna gharama hiyo, hatuna fedha hizo za kutosha kulipa nafasi mbinguni. So we are so poor. Tunahitaji intervention ya Yesu aje alipe hiyo, tuingie bure because we cannot afford. Heri wenye umaskini wa roho wanaojitambua ya kwamba mbingu hatuingii kwa jitihada yetu yoyote. Bwana, uthamani ulio mbinguni, hakuna kazi yoyote nitafanya mpaka itoshane na ile nafasi. Ile nafasi ya mbinguni iko ghali mno, very expensive, kiasi cha kwamba no money in this world, no currency in this world, no amount of dollars in this world can afford a seat up there. Kwa hiyo wataje matajiri wote, but they are so poor, inategemea kama wanatambua au hawatambui. Lakini yule atakayekuwa na akili, hata awe mfalme na awe tajiri kama mfalme Sulemani, atambue kitu kimoja: nina mali ya duniani, lakini mimi ni maskini, nahitaji msaada. Kwa njia hiyo anaenda mbele za Bwana, naja mbele zako jinsi nilivyo, hii mali huku haitambuliki, kwa hiyo mbele zako mimi ni mtupu, nahitaji msaada wako. Alafu Mungu anamsaidia. Kwa hivyo heri walio maskini wa roho, wanaotambua umaskini wao, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo ndio hatua mojawapo ya kukupa nafasi mbinguni. Unyenyekevu unatokea pale. Unyenyekevu huwa unaletwa na mtu anayelinganisha maisha yake na wengine walio juu. Inabidi unyenyekee. Lakini usipoona watu wengine juu yako, utafikiri wewe ndio unatawala, kwa hivyo utakuwa na kiburi saa yote. Ukija ukimwona mtu yuko juu yako, huwa kinashuka kiburi haraka. Na in this context, kile kitatusaidia ni kujilinganisha na Mungu aliye mkuu sana, aliye na utakatifu mno, alafu unajiona bure kabisa. Wewe ni mtu mkubwa, una fedha nyingi, unajenga ghorofa kubwa, alafu unakutana na Mungu anakuambia utanijengea nini? Utanijengea nyumba gani mimi nikae ndani? Mimi mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa miguu yangu. Utanijengea nyumba gani nikae? Sasa ukianza kujilinganisha na huo ukubwa wa mtu anayekaa mbinguni, hapa ni miguu yake iko, unajiona we si kitu. Na hiyo ndio nafasi ya hiyo ndio hatua yako ya kwanza kushuka na kusema Mungu, mimi ni nothing, mimi ni rehema zako tu ninahitaji.
Akikutajia utakatifu wake jinsi alivyo, alafu unaanza kujiangalia ubinadamu wako na vile unavyokosea kosea, hata ukijitahidi vipi ili umpendeze Mungu unajikuta umekosea, hukugusa lakini mawazoni imeingia. Kwingine anakuambia hata bila kugusa, ukiwaza tu umefanya. Hujaua mtu. Kwingine tunapoendelea hapo unaona undani ule ambao Yesu anaingia. Tukiendelea hivyo utaona ile depth ambao Kristo anaingia juu ya maisha yako mpaka ujipate kweli wewe hakuna kitu unaweza fanya ila tu kutegemea neema ya Mungu. Sawa, tuendelee kwenye sehemu hiyo, mstari wa 4. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Hiyo ni ya pili. Na mimi ningependa kukupa mtihani, kama una karatasi unaandika ama kuna karatasi yako. Tunafanya tukifanya mtihani, tunafanya tukifanya mtihani. Hiyo ya kwanza tumesema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ujipime na huo mstari ukoje, ujipatie tick ama ujipatie X. Hiyo ni namba 1. Wewe jipime tu, unaona kweli niko sawa, nina umaskini wa roho, vile nimekuwa nikijibeba. Ukiona uko right, jipatie tiki. Ukiona ai kuna vile nimepungukiwa, weka X. Twende kwa hiyo ingine. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Kwa nini Yesu anaongea habari ya kuomboleza au habari ya kuhuzunishwa? Huu ufalme wa Kristo tuko nao una hayo mambo katika safari hiyo. Ndiyo nature ya ufalme wa mbinguni. Kuna kuhuzunishwa hapa na pale, kuna kuudhiwa hapa na pale, una huzuni. Hata sometimes kwa sababu ya kutaka kuwa karibu na Mungu unajisababishia huzuni we mwenyewe, huu mwili, kwa sababu unajua tuko katika mwili na furaha nyingi na utamu mwingi husikika katika mwili, na raha nyingi mtu anataka kusikia iko katika mwili. Sasa na hisia nyingi, emotions zote ziko katika mwili. Sasa kuna vile ambavyo unazikata uache kusikia ile raha ungesikia kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Yesu akasema anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe. Hapa duniani kuna mambo mengi yanayovutia, yanayoshawishi, yanakaa kama ni raha, mstarehe, kwenda na kwenda na kwenda. Moses alipokuwa kule Misri akafika miaka nafikiri 40, akajitambua akasema, sasa mimi ninaachana na hii ikulu, ikulu ya nani? Ya Farao, nikajiunge na wenzangu. Heri nijiunge na wenzangu wale kuliko kukaa kwa hii starehe ya Farao ya kitambo tu. Kwa hiyo unaona katika ufalme ule wa duniani kuabudu miungu, kukaa ni raha sana. Unajua dhambi ni tamu sana. Dhambi, yani dhambi kwa sababu inahusu mwili huu. Dunia hii haina mambo ya mbinguni. Kama kuna kitu hakina gharama nyingi kufanya ni dhambi tu. Haina gharama, haina mambo mengi. Ndio unaona hata walevi, wavutaji wana share rahisi. Shika hii umalizie, yani hawana shida, mambo rahisi. Hauhitaji mambo mengi ili kutenda dhambi kwa sababu iko at your disposal. Tatizo ni kwamba matokeo yake sasa ndio huzuni kubwa sana for the rest of your life, katika umilele wote. Lakini sasa inafika mahali kwa sababu ya ufalme wa mbinguni ambao ni wa milele na milele, kuhakikisha kwamba hii starehe ya dunia kuiacha nikiiona, kwa sababu hii ni ya muda, hii ni ya muda. Kwa hivyo niache, nijikane mwenyewe, nijihuzunishe mimi. Unafunga siku 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wewe ni tajiri, una kila kitu, lakini unaamua huli. Ule utamu wa chakula, makuku, manyama usiusikie, hiyo raha ujinyime hivyo. Hiyo yote ni huzuni. Kwa sababu ya nini? Ya ufalme wa mbinguni. Ndio nature ya ufalme hiyo. Unahitaji wakati ambapo unaweza kujinyima kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maana unaambiwa huu mwili ulionao ni adui wa roho yako. Kwa hiyo ukiuendekeza sana, na huu mwili haujui mbingu, na Biblia inasema hauwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Kile ndani yako kinataka starehe nyingi, ni huu mwili tu.
Na huu mwili by the way umeua wengi, umeua wengi huu mwili, umeaibisha wengi, unakusukuma kuingia katika njia ambayo itakujutisha, na unaingia kwa sababu ya starehe, usikie vizuri, lakini baada ya hapo unakamatwa na hali ya fulani mbaya katika maisha yako, huo huo mwili ndio utaanza kuhuzunika tena. Laiti ningesikia, nimekuja kujiingiza katika magonjwa haya kwa sababu nilitaka kusikia raha. Sikutaka kuomboleza, sikutaka kujikana. Sasa safari hii ya ufalme wa mbinguni imejawa na maombolezo, imejawa na kuhuzunika, na si hiyo tu, hata marafiki kuwa kukata uhusiano wako na wao na vitu vingi tu usiwe navyo. Sasa Yesu anasema wewe unaishi katika huzuni ya aina hiyo, ni heri kwako, kwa sababu malipo yake ni makubwa sana. Tuko pamoja jamani? Ndio inabebana na huzuni, heri wenye kuhuzunishwa. Kwa hiyo mtu ukiwa umeokoka ukapitia huzuni ya aina fulani, sio ajabu. Elewa kwamba ndiyo safari ya wokovu ilivyo, lakini uzuri ni kwamba ina malipo yake, ina malipo. Umeambia kwamba njia ile pana watu wanapita freestyle, hakuna shida, lakini ingine imesonga, ni nyembamba na imesonga, haiko rahisi, iko hivyo. Inahuzunisha, inahuzunisha. Lazima ujitahidi sana. Jitahidini kuingia kwenye mlango mwembamba. Ni wa kujitahidi, ina maana sio rahisi, lakini imewekwa hivyo. Ina huzuni, ina majonzi, ina kuchekelewa, ina kujinyima mambo ya dunia hii. Kijana wenzako anakaa ni kama maisha wanajimwaya mwaya, lakini kijana unaamua wewe na kanisa, mambo ya sare zao wewe huendi, uchekelewe, uonekane wewe ni mtu naye uko nyuma kabisa. Huzuni zote hizo, lakini kwa ajili ya ufalme wa Mungu inasema ya kwamba utakuja kufarijika, sio bure, sio bure. Amen. Sio bure, ni nature ya ufalme wa Mungu ulivyo. Ndio maana tunaweza kuitana tufunge siku hizi, jamani tufanyeni hivi, jamani hii unakatazwa hapa na pale, unakatazwa. Mbele ya macho ya dunia inakaa kama unayenyanyaswa, lakini mbele ya ufalme wa Mungu wewe umeitwa heri. Heri, you are blessed. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Tukazane katika huzuni zetu. Ndio nikakwambia katika Yoel watu wameambiwa wageuze furaha yao na sherehe zao kuwa maombolezi. Yaani mna sherehe zenu kabisa, lakini kwa ajili ya Mungu wacha nihuzunike. Twende mstari huo mwingine, unapiga tiki hapo. Kama wewe uko sawa kabisa, huzuni zako unazibebaga vizuri, umepita mtihani, wewe basi uko heri, unajipigia tiki pale. Kama unaona hujahitimu, hauhandle huzuni zako vizuri, wewe unajitetea, unachukua sheria mkononi, unapiga watu, wewe jiwekee X. Mstari wa 5, heri wenye upole, maana wao watairithi nchi. Wao watairithi nchi. Heri wenye upole, maana wao watairithi nchi. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. The opposite of the self-righteousness. The first two beatitudes guarantee the meekness. Inaongea juu ya speaks of the coming kingdom age, when the kingdom of heaven will be brought down to earth, when the saints will rule with Christ as its supreme Lord. Sasa kuna wale ambao wanafundisha kuhusu hakuna mbingu, wanasomaga huu mstari. Wanasomaga mstari unaosema heri wenye upole maana wao watairithi nchi. Wanaongea, wanashika huu mstari na wanasema hakuna kwenda mbinguni, watabaki hapo warithi nchi. Kuna hiyo dhehebu mnaijua, inafundisha hivyo, inasema mbinguni kumejaa watu Wayahudi elfu moja, mia moja nini? 144,000 wameshajaa kule, wale wengine tutairithi nchi. Kwa hiyo wanazungukaga wakishuhudia, wanajitaka mashahidi, nao pia wanashuhudia wakiambia watu jinsi wajiandae kwa ajili ya kuirithi nchi. Kwa hiyo kama umejenga nyumba nzuri hiyo, usijali.
Wewe ukishaokoka nenda mbinguni. Hiyo nyumba mama achia wale wa jamaa watakuja kurithi, maana wao wamejiandaa kwa ajili ya kuirithi nchi. Lakini huku kurithi nchi tunaambiwa juu ya kipindi kile ambacho kimeongelewa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wakati ambapo kutakuwa na new heaven na new earth wakati huo. Kwa hiyo ni habari ya wakati huo, lakini ukitafsiri visivyo utachukua injili yako ya kigeni uanze kuhubiria watu. Haya, sasa wewe kama umpole na uko sawa, nchi hiyo itakufaa wewe. Na wewe jipime, kama unajua hauko mpole basi jiwekee X hapo, lakini kama upole wako uko vizuri jiwekee tiki. Tunaendelea na mtihani. Verse 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Tunarudi pale kwenye nini? Kwenye umaskini wa roho. Nafikiri nilihubiri wakati mwingine nikafundisha na kusema kinachokuleta wewe kwa ibada kianze ndani ya moyo wako, ili usikumbushwe, ili usisukumwe, ili usitumiwe SMS kushawishiwa na kuhimizwa sana. Ianze ndani ya moyo wako. Je, una kiu ndani yako? Kama una kiu kwa ajili ya, tunaambiwa kwamba heri wenye kiu na ya haki, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hiyo ni aina ya mwokovu anavyostahili kukaa katika safari yake ya imani. Uishi ukiwa na njaa itakufanya wewe kuzidi kunyenyekea na kutafuta Mungu siku zote za maisha yako. Usijisikie umetosheka. Heri ukaage na njaa. Unaambiwa you are blessed. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Kwa hiyo ni hali halisi ya Mkristo katika safari yake, hiyo njaa kudumu siku zote. Ikidumu siku zote hiyo njaa, utaishi kuwa mbioni kutafuta lishe. Ukiwa na kiu throughout, itakufanya wewe usitulie. Kwa hiyo unatafuta kunywa maji, kama vile Isaya 55 mstari wa kwanza unavyosema ya kwamba haya wo enyi wenye kiu njoni wapi? Majini. Si nimewatumia hiyo jana? Isaya 55:1, enyi wenye kiu njooni majini. Njooni mnunue bure bila fedha. Mtu mwenye kiu hangoji kuambiwa si uende, hapana, kiu yake inamsukuma. Na mtu mwenye njaa anatamani. Unaona, Mungu akitubariki, akituhudumia kanisani humu, tukawa watu wote tuna kiu, tumeutimiza mstari wa 6 ya kwamba we mama una njaa na kiu kwa ajili ya righteousness. Ukumbuke imesema vizuri, heri wenye njaa na kiu ya haki, yani unataka haki, righteousness. Unajua kizungu inatofautisha righteousness na justice. Sasa hii haki ambayo hapa Kiswahili kinachozungumzia ni ile righteousness, yani kuwa mwenye haki mbele za Mungu, sio haki ile ya kotini, justice. Kwa hivyo ukikaa tu unakuwa na wasiwasi na wewe mwenyewe mpaka siku zote unataka kuwa mbele za Mungu na kumwambia Bwana unichunguze, Bwana unichunguze, ninataka niwe safi. Unakumbuka Job alikuwa anaenda kutoa dhabihu. Akienda kutoa dhabihu, anatoa dhabihu mpaka za watoto wake, na anamwambia Mungu, yamkini wanaweza kuwa watoto wangu wamekukosea huko katika shughuli zao, natoa dhabihu kwa niaba yao. Ni njia moja ya kuwa paranoid, yani unakuwa ni mtu ambaye una wasiwasi. Una wasiwasi ama pengine siko sawa, au pengine you feel so insecure, unakuwa insecure. Sasa hilo hali yako inakufanya wewe saa yote kujipeana peana, usiridhike. Unapokuwa ni hali ya umaskini hiyo, unajihisi ya kwamba mimi siwezi jua, labda nimekosa, unajipeana pale, unasafishwa tu. Hata wakati mwingine labda unajipeana, unasafishwa na hakuna kitu. Heri pitia tu Mungu, wewe nipitie.
Hata Mungu akikwambia kwamba sioni kama una kitu, bwana mimi nimekuja, wewe pitia. Huyo ni mtu ambaye ana wasiwasi, ana umaskini ndani ya roho yake, hataki kukosea. Kinyume cha yule mtu ambaye anasema siwezi kuwa nimekosea mimi, na anaenda tu hivyo. Kwa hiyo anaweza kujikusanyia madoa mengi ya maisha ya uchafu ndani ya maisha yake, kwa sababu huwa ana assume. Kwa hivyo mtu anapokuwa na njaa na kiu haki, ni mtu ambaye hataki kupitwa. Akisikia kuna ushirika, yeye wa kwanza, maanake anatamani kwenda kupokea. Ile njaa inamsukuma. Kuna ushirika umetangazwa saa ngapi? Anakuja, kwa sababu ana nafasi saa yote, anataka ijazwe. Akisikia kuna maombi, asema mimi naenda. Watu wanaenda kukutana na Mungu, na mimi naenda, nahitaji Mungu anihudumie. Kiu yake inamsukuma. Tuko mstari wa 6, Mathayo 5. Tuko mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu haki, maana watashibishwa. Mtu huyo akiwa hivyo atashibishwa, atasaidika, ataenda mbali. Kwa sababu kama Isaya 51:1, 55:1 imesema watu waje majini waliona kiu na watapewa bure hata cha. Sasa wewe nenda, ukienda pale unarudi umejaa. Kila anayeenda harudi bure kuliko wewe unaishi hivyo. Kwa hivyo jiangalie katika maisha yako, ujipime na mstari huu wa 6, ujiwekee tick ama X hapo. Alafu na usidanganye, na mimi sitakutaja, na mimi sitasema wewe kumbe una shida hii. Hapana, wewe mwenyewe jitathmini. Je, unatoshea kwenye mstari wa 6 inaposemekana heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao watashibishwa? Wewe ukoje? Jipime mwenyewe. Una hiyo njaa, unajisikiaga namna gani? Ukikaa hivi Jumapili inapofika, do you feel anything? Je, Jumapili ni kitu kwako? Inapofika ni siku ya ushirika HBC, ni kitu kwako? Ama hata ukiikosa tu huna shida? Bible study inapoanza, time zile inaanza. Je, ukichelewa, do you feel anything? Ukisikia kwamba sio kitu kwako kuchelewa, au una njaa na kiu, hapo kuna matatizo, usijipatie tiki hapo. Wewe ni mgonjwa, unastahili kwenda kuangaliwa. Mambo haya system hazirani vizuri hapo. Unaelewa? Wewe itikia kinyonge tu. Lakini sasa wewe hutaki kukubali hali yako, na hiyo ndio hali sasa ninakwambia. Usijali, wewe utaenda kwenye operation, mwambie ufanyiwe scanning, uangalie nini kinakukula. Ndio niko kupona kwako. Unajua ikifikia mahali na mmoja alifundisha akasema ishara za kurudi nyuma. Mtu harudi nyuma ghafla. Yaani jana alikuwa mwokovu strong, alafu asubuhi nimejipata nimerudi nyuma. Huwa inaanza polepole. Huwa kiu ndio inaanza kuisha. Kiu na njaa vinakwisha. You don't feel like. Ukiweka mahubiri yakija kwa TV, you don't feel like. Unaondoa. Unaweka katuni. Yaani njaa hakuna. Tukiwa kwa ibada, neno linafundishwa, hata unalala, hata unaangalia simu yako. Uko kwenye simu unaangalia vitu vyako hapo. Umeondoa simu volume na uko kwa una chat hapo, unaangalia vitu, unaangalia reels, unaangalia vitu kwenye ibada. Uko hapo unacheka. Ni ibada inaendelea. Huyo mtu matatizo aliingia kitambo. Lakini mko anakuja kwa ibada asije akauliza siku hizi ni nini? Lakini yupo ameketi, lakini hamko naye pamoja. Njaa ilienda, kiu hakuna, lakini kanisani hakosekani. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Ya haki. Ndio nakwambia jitathmini mwenyewe. Hivi leo hata hivi umekuja, Mungu awabariki, leo mmejitahidi, mmefika mapema japo si sana. Mlistahili kuwa hapa before 9:30, mmekaa, lakini mmejitahidi. Lakini kilichokufanya uje ni kwa kuwa pastor alisisitiza sana, au ni kwa sababu wewe ni kiongozi na kaa aibu ukichelewa? Because there are so many reasons zinakufanya wewe kujitahidi. Umechaguliwa kiongozi na pastor alisisitiza kwamba wewe kama kiongozi unastahili kuongoza kwa mfano. Kwa hiyo unatoka nyumbani unasema, ai we, wacha nikimbie mimi, unajua nilichaguliwa mzee wa kanisa na pastor alituambia ni aibu sana mzee mzima kuchelewa. Unaona sababu yako ya kukimbia ni hiyo, sio kiu. Sasa ukiingia tu pale unaketi unasema, ai, nisi nikaulizwa, nimefika mapema. Maana tuliambiwa ni aibu, tuliambiwa tujitahidi. Angalia sasa, nashukuru nimewahi. Sasa uko pale tu na kuchoka kwako na kupumua kwako, bora tu pastor akuone anasema hivyo ndo ninataka. Unataka kumridhisha nani? Kiongozi.
Ili kesho akutoe mfano. Unaona huyu ndugu ni mzee wa kanisa, ni deacon, na unaona amekuja kwa mfano. Wamuona kweli wanampa tiki, lakini ndani ya roho yake hayuko, yuko mbali. Ndio unasikia mwenye heri mwenye njaa na kiu ya haki. Mwanadamu yuko zaidi ya mara moja. Mwanadamu yuko zaidi ya mara moja. Mzee wewe uko zaidi ya mara moja. Vile ninavyokuona kuna sehemu nyingine siioni. Na kuona umetulia hivyo umekaa na kusifia kweli mbele ya watu, lakini ndani kumbe hata mdomo umepinda hivi. Sema ndani mdomo wewe ni mtiifu umeketi. Mwingine anasema kuna wanafunzi wakatili. Stand up, anasimama, lakini ndani ya moyo wake amekaa. Yaani anaketi, anasimama tu lakini anasinyika. Hataki kuwa hapo. Kwa hiyo deep in his heart haamuki kutoka moyoni, moyoni amekataa, amekaa. Sasa nakwambia kwamba blessed are those ndani ya mioyo yao, deep from their heart, wanasukumwa na njaa na kiu ya kumtafuta Mungu. Ndio nasema mimi mchungaji nikiwa na washirika ambao ndani ya mioyo yao kuna njaa na kiu, nina raha sana, kwa sababu sihitaji kuimba time. Jamani, masomo yanaanza saa 4. Jamani, saa 4 kamili mje. Ukisikia kiongozi lazima ahimize hivyo, ujue wahusika ni wagonjwa. Ukisikia kiongozi ana kazi kubwa mpaka atumane reminder kwa watu, kuna ugonjwa mkubwa kwenye wahusika. Kuna watu ambao wanaishi katika ufalme huu kiajabu sana, na wamejiachia tu. Wanasema kwamba mlitangaza ni ushirika kwa fulani, sawa. Alafu siku hiyo inafika hukuenda. Ukiulizwa, ni sawa kabisa. Na nyinyi hasa mngetuma hata reminder jamani, mkitangaza vitu kama hizo, muwe mnatuma hata SMS za kukumbusha watu. Umgonjwa wewe. Wewe ni mgonjwa. Kwa sababu ndani yako kiu hakuna, njaa hakuna. Ndio maana lazima nikutumie SMS ya kukumbusha. You don't need to be reminded if you are serious with the kingdom of God. Kama ndani yako kuna kiu na njaa, wewe si mtu wa kukumbushwa, imeshatangazwa, umeshika. Na kwanza hiyo tangazo limetoka tu pale, hiyo hamu inaanzia hapo hapo. Yaani kama hivi tumesema Ijumaa tuna nini usiku? Sema kwa sauti. Unaona mnajibu kinyonge. Ni kwa sababu yani haiko ndani yako, hii tabu imerudi tena. Ndio tunakuja kesha. Yaani si lakini kitu ambacho kinakufurahisha unaipokea kesha, kwa sababu unajua tunaenda kula. Kiroho. Tukisema Ijumaa usiku tuna kesha ya kusherekea na kufurahi. Tumeishi miaka hii na tumenunua ng'ombe tayari, tutaichinja Ijumaa, michele tumeleta na nini na nini, wazee mje mapema tuchinje. By saa 3 usiku ng'ombe imeshachinjwa, saa 4 tuchome nyama na nini na kina mama hiyo haisahauliki. Jamani, Ijumaa tulisema na nini? Sherehe. Naona kila mmoja. So kushangilia kwako ni kutokana na kiu ya kula hiyo pilau, kiu ya kula hiyo nyama choma. Huwezi kusahau. Hiyo siku haisahauliki. So, ni nini kinasababisha kitu kisahaulike? Ni jinsi kilivyokaa ndani ya moyo wako. Unanielewa jamani? Jinsi kilivyokaa ndani ya moyo wako, una kiu kiasi gani kwa ajili ya hilo jambo? Isaya nikwambia kwamba jiandae. Thursday ijayo nimeshalipa tikiti kila kitu, unaenda ng'ambo na ndege, gari inakuja nyumbani by saa 3, huo umevaa umetoka, gari inakuchukua ikupeleke airport, unaenda ng'ambo. Usiulize hata nguo kama huna, vaa ile moja, zingine utanunuliwa mbele. Hiyo siku utasahau? Hausahau. Wewe ndio utakumbusha mama, unakumbuka, lakini unakumbuka kesho ninaondoka. Iko ndani yako kulingana na hamu. Lakini tangaza kitu kingine, unahitaji reminder. So what drives you to participate fully ni ndani ya moyo wako kitu kimekaje. Ndio maana maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu haki. Tukitaka tusisumbuane katika ufalme wa Mungu, ni kila mmoja kibinafsi abebane na kiu yake. Unatoka nyumbani mwako, kinachokufanya ukimbie sio masaa, ni kwa sababu hiyo Bible study naipenda sana na nataka kufundishwa, kwa hiyo unakimbia nikapate. Sio kwa sababu Pasta atakasirika. Tusimkwaze pasta bwana, amekazana sana, mtu wa watu maskini. Tukazane. Sio mtu wa watu, ni kiu yako. Ni kiu yako. Ndio tatizo lilivyo ya mtu wa bantu. Kazane mtu wa bantu. Zake mkobara mtu wa bantu, mataruma mtu wa bantu. Sasa unakimbia. Unakuwa mtu wa dini anaye anakimbia kwa ajili ya kengele. Kengele cha pili ndio hicho, kengele. Unakimbia tu kwa kengele. Shuleni unakimbia kwa sababu kengele inalia. Ikinyamaza ni viboko. Sio kwamba una hamu ya masomo, unakimbia kengele ndio hicho. Na belringa kama enzi zetu tukisoma shule, yule anayepiga kengele kama ni rafiki yako na anakuona ndio yule anaendelea, haachilie ngenge mpaka uingie ndio aache. Maana ukiingia amepona. Sasa nayo bahati mbaya yako kama anayepiga kengele ni adui wako. Angenge akiona ng'ombe anaacha makusudi anaye. Ili sasa kinyamazio ukiwa pale, manake prefects wakati huo yuko na kitabu tayari tayari darasani. Kikinyamaza kengele ndio unaingia, majina yameanza kuandikwa. Sasa anayekuchukia ananyamazisha makusudi. Sasa unaingia. Sasa unaona watu wanakimbia kwa sababu ya kengele chakabwa. Kengele. Hata kama saa yake imefika, hajapiga kengele, kana saa yake iko nyuma, unajivuta tu. Lakini unaona mwenye njaa na kiu ya masomo, hata kengele, mambo ya kengele haimuhusu. Yeye yuko ndani, yeye ameshaanza masomo mwenyewe, hangoji kusukumwa, hangoji kuambiwa ingia ndani. Unaona hata wakati wa break, kuna wengine hata time ya break ikipigwa watu wameshatokea bado kwenye vitabu, wanajilazimisha kutoka tu apate jua kidogo, na hata hangoji ilie ya kuingia, anaingia anaendelea na masomo. Ni kweli ama si kweli jamani? Yeye yani hasukumwi na ratiba. Sasa Wakristo ambao wanasukumwa na ratiba, ndani yao ni wagonjwa. Ndani yao ni wagonjwa. Ndio maana wanafunzi katika shule ambao ni wakorofi, wasiojua wamepelekwa shule kwa nini, ndio husumbua shuleni zaidi. Wamepelekwa pale kwa sababu ya mzazi anajua umuhimu wa masomo. We mwanangu, mimi sitaki ukae bunge hivi, hebu twende. Hukupita, lakini nimeongea na principal uingie kwa ile shule. Ah, mimi daddy hata utaenda shule, utaenda. Sasa unampeleka, unamvalisha uniform, anavaa takin vizuri. Ah, mambo sijazoea daddy. Yaani hataki. Lakini kwa sababu wewe mzee unaelewa, unamlazimisha. Umemzidi nguvu kwa kuwa ni mwanao. Umempeleka shule, sawa, ameingia pale, amekuwa admitted, umelipa kila kitu. Vituko, mara ameshikwa hivi, mara ameshikwa, mara ametoroka, mara amefanya nini, suspension leo nini nini, yani matatizo. Ay, mzazi, kesi za mzazi haziishi, kuitwa saa yote. Baba, tumekuita mwanao, sijui kama utamuondoa kwa hii shule, maana ametuchokesha kabisa. Juzi amefanya hivi, juzi hatulii darasani, mara nyingi hata huko klasini, akiwa klasini amekuja mara hajachana mara. Kwani mwana mzazi inabidi ang'ane, principal nisaidie tu, nimemleta hapa, wewe ndio utakaye nisaidie mtoto nyumbani ametushinda, ndio nimesukuma hapa, principal unisaidie. Si kuna wanafunzi wa aina hiyo? Yaani mzazi anang'ang'ana, amemleta kwako. Shule zikifungwa mzazi analia, huyu shule zinafungwa mtoto anakuja hapa. Inakuwaje? Zifunguliwe haraka mrudi huko. Unasumbua mtu kutu matatizo. Yaani ndio hivyo tena. Sasa katika ufalme wa mbinguni kuna watu ambao hii haki, njaa ya kiu na haki ndani haiko. Ikiwa haiko ndani hii njaa na kiu ndani hakuna kitu, huyo mwokovu ni msumbufu, ama huyo aina ya Mkristo aina hiyo ni msumbufu kanisani. Ndo anafanya vituko vyake, anafanya nini, ripoti zinakuja. Ai, mchungaji fulani tumemwona yuko hivi na hivi. Ukimuita hivi, brother, haya yanayosemwa na huyu mpendwa ni kweli. Ai, ule aliniona, simtoe ushahidi, simtoe ushahidi. Yaani tumekuwa ni kesi tena. Lakini sawa, tunaweza kukosa ushahidi, lakini je, Mungu aliyekuona itakuwa namna gani? Si naona kwamba sihitaji shahidi kukupruvia kwamba wewe ni mkosaji. Ndani yako wewe unajua mimi nimekosa na ni mimi niko maskini na nitapotea, naenda mbele za Mungu.
Bila kutafutiwa shahidi. Umesimama hapo na ujasiri. Si yule aliyeniona aseme ni mwokovu. Yaani ndani ya moyo wako unajua kabisa ulifanya hicho kitendo, lakini uko hapo. Provide ushahidi. Toa ushahidi. Aliyeniona aseme. Pastor, si aliyeniona aseme. Ilifika mahali kwingine mpaka mchungaji mmoja akasema, jamani, kwa wale wapendwa wasioenenda kwa utaratibu na mnawajua. Unaona ile majaribu tunatia wachungaji, kazi zingine ambazo hata ni za mahakama ya Kenya, sio ya Ukristo. Huko kwenye mahakama ndo mtatoa ushahidi huko, ndio unaona mtu anaweza ua kabisa, lakini ikapindwa ikapindwa, ushahidi ukakosekana, basi mtu akawa free. Ametoka si kwa sababu ya haki, lakini kwa sababu ya mambo yaliyofanyika. Kwa hiyo sasa ifika mahali mchungaji mmoja akasema, uliletea ripoti ya mtu na kwamba ukimpata fulani nichukulie video akifanya hiyo alafu niletee. Kwa hiyo yani unaona unawapa waokovu kazi nyingine ya ajabu kabisa. Huyu dada ametusumbua sana, huyu ndugu amekuwa tatizo, lakini sasa unasikia vile pastor alisema, nimechaji simu yangu kabisa, nataka tufuatane naye sasa vizuri, tuchukue hiyo video tupelekee pastor. Alafu uko pale umefuatwa umefuatwa, alafu umeanza ile mambo, ndo mtu anakuchukua. Yaani wao unapatia wokovu kazi ngumu, akuchukue. Unasema ushahidi ninao. Sasa ndio mtu aende kwa pastor tikiti. Pastor, wewe tunakuambiaga na unakana. Hii ni nini? Angalia. Angalia, ndio huyu. Ndio huyu pastor, nimekimbizana naye mpaka nimeshika video. Huo sio ufalme wa Mungu tumeitiwa bwana. Huyo hatuhitaji hizo kesi. Kila mtu bwana yuko kwenye wokovu kwa ajili ya maisha yake mwenyewe. Usiwatie watu katika shida za kuindana na wewe kana kwamba kuna kitu tunalipwa. Yaani ni kama unataka mpaka mchungaji aseme atakayenishikia huyu dada katika lile tendo nitamlipa milioni 1. Huyu ndugu ametusumbua sana na mjanja sana hapatikani. Mumuinde. Atakayekuja na video ya huyu ndugu akizini live nitampa milioni 1. Yaani yeye mwenyewe katika uzinifu wake haimhukumu na hajisikii kwamba nitakosa uzima, hayupo hapo. Kwa hivyo anazini lakini kwa ujanja mwingi sana. Hawezi nishika. Hai, hawezi. Ni kweli wewe unafanya. Nafanya lakini niko na akili. Hawezi nishika. Sio ati sifanye, nafanya lakini simnishike mnipeleke. Huyo pastor yule anakaa huko atanishika lini? Sasa wewe unajidanganya. Kwa hivyo sasa watu wang'ane na wewe. Watu waache kumtafuta Mungu, anakutafuta wewe. Unaelewa jamani? Sasa hiyo ndio mbinu ya shetani. Biblia, Mungu anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe umewapa wateule kukutafuta wewe kwa bidii. Maana yake kuna nimeahidiwa 10,000. Tukimnasa tu tunalipwa 10,000. Kwa hiyo kina Isaya na wengi mnapitana pitana. Waida bado, waida huyu mko hapo. Waenda huyu, nasikia waenda huyu. Nasikia waenda huyu. Mko hapo na kamera zenu. Umechaji yako? Imechaji, imechaji. Mko hapo. Ndio mnase hilo tukio. Come on, kuisha ujanja wake umeisha. Ujanja wake umeisha. Hiyo yote. Huo sio ufalme wa Mungu tumeitiwa. Nasikia anaenda kwa waganga na anaenda Tuesday tu rauke na mapema. Niko tayari nikate tikiti, nasikia anaenda Tanzania, nasikia anaenda Kitui. Na ndio mnaketi na pastor sasa. Pastor, kuna gharama ya kumwinda huyu ndugu. Nasikia anaenda mpaka Kitui. Sasa changamoto moja pastor imekuwa tikiti ya kwenda Kitui sasa. Ni gani? Ndio pastor anasema ni tikiti mnataka? Sawa. Ni ngapi? Wewe leta tutarudisha change. Asubuhi na mapema umesha wewe ndio unajulikana unaenda na gari za fulani zinaitwa kadhi ya saa fulani. Ukipanda pikipiki naweza kuwa napanda yao nyuma. Wewe una pikipiki mbili zinafuatana, wewe una habari. Kumbe ndugu wameajiriwa. Wamejibanza tu hapo. Wakiingia na wewe hui, nao hawaingii ile matatu kwa sababu si utaona ai unaenda wapi? Kwa hivyo nao wanaingia gari ile ya nyuma. Unafuatana tu, fuatana tu. Yaani kibarua chote hicho. Huu ndio ujinga ambao tunaweza kuwa nao kiu isipokuwa ndani. Wale wote wanaojigamba Kwamba wamefaulu sana kwa kuwa wapiga chenga wengi. Yaani ukiishi katika ufalme wa Mungu wewe ni unajisifia jinsi unaweza kuwapiga chenga, mchungaji sikupate, wapendwa wasikuone. Wewe njia yako unayokwenda ni ile pana tu, ni ile pana, kwa sababu katika ufalme wa Mungu mambo hayako hivyo. Bwana asifiwe. Katika ufalme wa Mungu haukuitwa na mtu. Wewe kama unasikia dunia ndio nzuri, enda tu ukae duniani. Hakuna mtu amekulazimisha ukae kanisani, ukae design hiyo. Uhitaji. Wenzako wanafanya usherati bila hata kusumbuka. Wewe unafanya katika mazingira magumu haya ya kujificha ficha. Wenzako wanalewa pombe huko baa, hakuna mtu anayekuuliza, unaanguka mtaroni na aibu, hakuna mtu wako freestyle. Sasa wewe unakaa kanisani unywe kishida hivyo, ujifiche fiche hivyo. Ndani wewe ni mwenye dhambi, nje sasa hiyo kazi yote unaona hiyo kibarua unajipa mwenyewe. Pombe zinakuanguka kwa sababu umemwona pasta. Wenzako anakunywa na zipanga hapo. Si ukae na wao tu na zikunywa freely bila shida. Ndio maana mhubiri katika Biblia Elia na Joshua akaongea na wao. Akasema watu Joshua nani Elia aliwaambia mtasitasita katika njia mbili hadi lini? Kama Baali ndiye Mungu mfuateni, na kama Mungu ndiye Mungu mfuateni Mungu. Sasa unajua utajipa mazingira magumu sana. Wewe ni mfuasi wa Baali, lakini unajiingiza hapa kwenye mfuasi wa Mungu. Unaona kuna mwanamke mmoja, nikimalizia, binti mmoja ni Rachel. Rachel amefanya nini? Amekuwa pale kwa ni baba yake, akaiba miungu ya babake. Ni ya babake ama ni ya father-in-law? Nyinyi wasomi wa Biblia. Alikuwa ni miungu ya nani ameiba? Ya babake. Unaona? Sasa Rachel ni mtu ambaye ameolewa na nani? Mume wake anaitwa nani? Isaka. Ameolewa na mteule wa Bwana. Nyinyi wasomi wa Biblia ndio maana ninawauliza. Rachel alikuwa mke wa nani? Wa Yakobo ama wa Isaka? Sema kwa sauti bwana. Wa Yakobo. Utafanya utafiti wewe. Isaya ama nani huyu? Isaka ama ni Isaka? Uh-oh. Haya. Mimi sikwambii wewe ni msomi. Sasa ni Isaka eh? Rachel mke wa nani? Sasa ameiba miungu ya babake na ameandamana na taifa teule la Bwana. Na mambo yameanza kukaa visivyo pale kwa sababu kuna miungu mtu ameketia. Mpaka babake anakuambia miungu yangu siioni. Nani ameiba miungu yangu? Yaani unakaa na miungu ambayo inaweza kuibwa. Mungu ameibwa. Huyo ni wa kufuata kweli? Mungu wa kuibwa ni wa kufuata kweli? Mzee amechacha kabisa pale. Nani ameiba miungu yangu? Mungu anaibwa. Si uachane na Mungu, anaweza ibika. Sasa anaulizwa nani amechukua? Hakuna mtu. Hakuna mtu. Ikatafutwa, ikatafutwa. Na madamu ameketia hiyo miungu, kila mmoja asimame tu sacha. Siwezi kusimama. Sasa niko katika zile siku zangu, siwezi simama. Yaani unaona hiyo. Sasa wewe kama unataka kwenda kuabudu sanamu, kwanza kuna zinamia pale freely. Hauhitaji kuzificha ficha katika maeneo ya ajabu ajabu. Hii shida yote unajipa. Kwa free pale abudu pendavyo. Hakuna haja kuchomwa chomwa na filter kwa mfuko kwa sababu ulikuwa unaficha. Wewe futa pale tu. Maana umeamua Baali ndiye nini? Ndiye Mungu. Hakuna haja kuficha ficha, itakutatiza. Unaingiza, unachanganya falme mbili, zinatatizana. Kule huulizwi kama umeshikwa, huulizwi no, na wewe unabukia unavyotaka. Kuwa free pale. Lakini ukiamua uingie ndani ni kwa faida yako. Acha vyote. Inasema naye mwenye dhambi aache njia yake mbaya, anirudie, atubu, nami nitamsamehe kabisa. Ingia ndani ya Mungu, maliza. Tusikae katika ufalme wa Mungu kiujanja ujanja. Tuone kama pastor atajua nililala mahali pa tatanishi jana usiku na nimekuja kanisani, nataka nikae kama vile kama kweli pastor huwa anafunuliwa ataniona. Mimi ninang'ang'ana wewe kufunuliwa hali yako, kama mimi ninahubiri wateule wa Bwana hapa. Mimi nalisha watu, wewe unakuja na matatizo. Mimi nimepewa jukumu la kulisha kondoo waliokuja. Alafu unajidunga mwiba, unakuja ukichechemea, nataka nione kama wanaweza kutambua mwiba mahali ulipo.
Si ukae na mwiba wako hivyo hivyo. Wenzako wamewekwa huru, wanakula kwa raha zao, wewe unakula na mwiba kiunoni. Ni nini? Niko na mwiba lakini nataka nijue kama tatambua. Nimeuficha. Huu mwiba utakuwa wewe. Hiyo dhambi unang'ana kuja nayo ili nikutambue, itakuwa wewe tu. Mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Sasa utakaye kufa ni wewe, sio mchungaji asiyekutambua. Sasa tueleweni, tumeamua kumshika Kristo tufaidi uzima wa milele. Sasa tusukumwe na njaa na kiu kwa ajili ya Mungu, na maisha yatakuwa mazuri siku zote, tutakuwa wa baraka katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki jamani. Labda kuna swali.